Mwenyekiti wa kitaifa wa KNUT Patrick Karinga Munuhe alisema wamekuwa wakiomba kuchunguzwa upya kwa mkataba wao wa maelewano kupitia kwa Katibu Mkuu Nelson Oyuu.
We have agreed on several issues that are going on because right now we are on transition. We are now at JSS, that is the junior secondary, whereby we are in grade 7. Next year, in the year 2024, we shall be in a grade 8, and then we shall have the grade 9.
Munuhe alisema kuwa TSC inafaa kuhakikisha kuwa imeajiri walimu ambao wamekuwa kwenye mafunzo ya kikazi na kuwaajiri kwa mikataba ya kudumu kabla ya kuajiri wengine.
We have the interns who are being recruited at the moment. Yet, we have our teachers who were recruited about a year ago, and they have not been observed in our permanent, that is the permanent and pensionable, that is the P&P. So we feel that we cannot go for the others because within our labor practice, 6 months down the line, you should not go to the 7th month having not employed this teacher on permanent situation.
Alisema kuwa kazi ya walimu itaongezeka kwani kulingana na mtaala mpya shule zitaendeshwa kutoka ECDE hadi darasa la 9.
We shall have a comprehensive school from ECD up to grade 9. And that's why we are saying, because of the workload that is coming in, we have talked with some of our colleagues, the social partner, like the Kenya Primary Heads Association. They have given us their report that our teachers are likely to have higher workload as compared to what they used to have there before. And that's why we are telling the Teacher Service Commission that on our CBA, we need to look that CBA once again, whereby we are just asking 60% pay rise of our salary.
Munuhe pia alitoa wito kwa serikali kuhakikisha usalama wa walimu na wanafunzi huku akikashifu kufungwa kwa shule za umma katika kaunti za Mombasa, Nairobi, Kisumu kufuatia maandamano ya Azimio. Alitoa wito kwa serikali na upinzani kutafuta suluhisho kwa njia ya busara bila kuathiri masomo ya wanafunzi.
Mombasa was one of the counties that was disturbed by the kind of demonstrations that we are having in the country. And that's why we are telling the government to look for solution. Because now we cannot be having our peoples away. They are not going to school.
Mbunge wa Jomvu Badi Twalib alisema kanuni mpya za TSC kwa walimu wakuu wa shule kuwa na shahada hazipaswi kugusa walimu wazoefu ambao wamehudumu kwa miaka nyingi.
Currently things are so hard. They should think on reviewing the collective bargaining agreement ili isuit katika yale ambayo yanaweza kusaidia walimu wetu. Issue ya degree holders hivi sasa wasiilete tu blankly kusema kwa head teacher lazima awe degree holder. Head teacher ameserve miaka 20, miaka 30 pale hivi, ana experience kabisa, na tuambiwe experience is the best teacher. Leo haya niangalie kwa new teachers ambao watakuja, regulation hizi ziwe effective from hawa ambao wako saizi, lakini zisiwaguse wale ambao wako juu.
Hayo yakijiri, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imefanya kikao na wadau mbalimbali mjini Kapsabet wakiwemo wazazi, walimu wakuu, viongozi wa kidini, vyama vya elimu pamoja na wanasiasa kwa lengo la kukusanya maoni kuhusu mbinu za kuboresha elimu hapa nchini. Nikiripotia makala ya Undugu na Elimu, mimi ni Magdalene Munyambu.